Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Wote tunafahamu kwamba mbwa amekuwa akitumika kama ulinzi majumbani mwetu kwa miaka mingi sana, lakini leo nataka nikupeleke katika ulimwengu wa mbwa wanaotumika na vikosi vya usalama, iwe ni polisi au wanajeshi. Mbwa hawa wameonekana kuwa na uwezo wa ziada na wanatumika mpaka kwenye misheni za hatari sana. Je, mbwa hawa wanapatikana vipi? Mafunzo yao yakoje? Na je, ni kweli kwamba wanalipwa mishahara kama binadamu? Ili kujua haya na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Binadamu amefanikiwa kufuga wanyama wengi sana, lakini mbwa amethibitika kuwa na viwango vya kipekee. Mnyama huyu ana uwezo wa kutengeneza urafiki mkubwa na binadamu, lakini pia akawa adui wa mtu yoyote anayetishia usalama wa mmiliki wake. Licha ya yote, mbwa amethibitika kuwa na akili na uwezo mkubwa wa kujifunza. Mambo haya yote yanamfanya kuwa chaguo bora katika vikosi vya ulinzi ambavyo katika mataifa mengi ulimwenguni vinafahamika kama K9. Na hapo mbele nitakueleza kwa nini wanatumia neno K9. Licha ya kwamba hivi sasa vikosi vingi vya usalama vina mbwa hawa, lakini haikuwa hivyo toka mwanzo. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa historia, inatulazimu turudi mpaka karne ya 14. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo kuwa mbwa walikuwa wakitumika kama ulinzi kwa miaka mingi sana, lakini rekodi za kwanza za matumizi ya mbwa kwenye vikosi vya ulinzi ilikuwa ni karne ya 14 huko Saint Malo, Ufaransa, ambako mbwa walikuwa wakitumika katika sehemu ambazo meli au mitumbwi ilikuwa ikishusha watu. Tunaweza kuita bandari ili uelewe, lakini wenyewe wanaita dock. Sasa kama unavyofahamu, katika miaka hiyo hakukuwa na rekodi maalum kama ilivyo hivi sasa. Hivyo kuna baadhi ya matukio ya matumizi ya mbwa ya awali hayakurekodiwa katika historia. Mwishoni mwa karne ya 14, mbwa aina Bloodhounds walianza kutumiwa huko Scotland, na mpaka kufikia karne ya 19 walikuwa wakitumika maeneo mbalimbali ya Ulaya ikiwemo Uingereza. Matumizi rasmi ya mbwa ndani ya vikosi vya ulinzi hayakuwa rahisi. Moja ya matukio ya kwanza kabisa ya kufeli kutumia mbwa ni lile la mwaka 1989 lililomhusisha kamishna wa polisi jijini London aliyeitwa Sir Charles Warren. Wakati huo polisi jijini London chini ya kamishna Sir Charles walikuwa wakipambana kumtafuta muuaji hatari aliyeitwa Jack the Ripper. Kutokana na kushindwa kwao kumkamata wala kumtambua sura yake, kamishna alikuwa akisemwa sana kwenye magazeti. Sasa kamishna yeye alikuwa na mbwa wake wawili aina Bloodhounds ambao aliwapa mafunzo ili wamsaidie kunusa na kumpata muhusika ambaye ndiye Jack the Ripper. Siku ambayo kamishna alianza kuwatumia mbwa wake katika tukio halisi, alidhalilika vibaya sana, na hii ni kwa sababu mbwa hao walianza vurugu, mmoja akakimbia na mwingine akamng'ata kamishna kabla ya kutokomea mitaani. Ikabidi polisi waanze kuwasaka mbwa hao ili wasilete madhara kwa watu. Jambo hili liliandikwa sana kwenye magazeti na kamishna akadhihakiwa sana, huku wengi wakimtaka kuacha kutumia mbwa katika mambo serious ya kipolisi. Baadaye polisi huko Paris, Ufaransa, walianza kuwatumia mbwa katika doria za usiku, kwani wakati huo kulikuwa na magenge ya wahalifu ambayo yalikuwa yakizunguka zunguka nyakati hizo. Hivyo mbwa hawa walitumika kuwatawanya na wakati mwingine kufanikisha kuwakamata wahalifu hao. Matumizi yote haya ya mbwa hayakuwa rasmi na wala hakukuwa na kikosi maalum. Hivyo hatimaye mwaka 1899 kikosi cha polisi cha Ghent Ubelgiji wakatengeneza programu ya kwanza ya kutumia mbwa kwa ajili ya mambo ya kipolisi. Jambo hili lilikuwa na mafanikio mazuri, hivyo likaanza kutumika katika maeneo mengine kama Austria-Hungary pamoja na Ujerumani, ambako hawakutaka mbwa wa kawaida tu. Wao ilibidi waingie maabara na kutengeneza mbegu ya mbwa ambao waliona itafaa kwa matumizi yao, na huko wakapata mbegu inaitwa German Shepherd, ambayo ni moja ya mbegu bora zaidi katika matumizi ya vikosi vya usalama mpaka hii leo. Ujerumani walifanikiwa sana katika kutengeneza mbegu hii ya mbwa, hivyo mwaka 1902 wakafungua chuo cha kwanza cha mafunzo ya mbwa kwa ajili ya vikosi vya usalama, na chuo hicho kilipatikana huko Greenheide. Baada ya hapo, vyuo mbalimbali vikaanza kufunguliwa barani Ulaya. Okay, sasa tuzungumzie kuhusu mafunzo ya mbwa hawa. Baada ya miaka kuzidi kwenda, wataalamu wa mafunzo ya mbwa walianza kujua uwezo pamoja na madhaifu ya kila aina ya mbwa.
Hivyo hapo ndipo mbegu tofauti tofauti za mbwa zilianza kutumika. Mafunzo ya mbwa ni mchakato mrefu sana na huchukua hata zaidi ya mwaka mmoja, na mchakato huo hauanzii kwa mbwa mwenyewe. Katika vyuo hivi, kwanza wanaanza kumfundisha askari ambaye atakuwa akimshika mbwa huyo. Askari hawa wanaitwa K9 handler, na hapa ndipo neno K9 lilipotokea. K9 inadaiwa huko Ufaransa ni neno linalomaanisha mbwa. Askari huyu atafundishwa mambo mengi kuhusu tabia za mbwa, namna ya kuwasiliana naye, lugha za kumwamrisha mbwa huyo, ikiwemo kumhendo mbwa katika maeneo yenye watu wengi. Katika nchi nyingi, ili uweze kuwa katika kikosi cha K9, kwanza lazima uwe umepitia mafunzo ya polisi, lakini pia uwe umefanya kazi ya patrol angalau miaka 2 au 3, na hapo ndipo utaomba kuweza kuingia katika kikosi cha K9. Askari ambao wana uzoefu wa nyuma kuhusu kuwatunza mbwa au elimu yoyote kuhusu wanyama hupewa kipaumbele zaidi. Baada ya askari kufundishwa, hapa ndipo anakutanishwa na mbwa wake ambaye sasa wataanza mafunzo pamoja, na mara nyingi anaweza kuchukua miezi 3 mpaka 6, na baada ya hapo ni lazima kila siku wawe na muda wa kufanya mazoezi pamoja. Mbwa nao kabla ya kuanzishwa mafunzo kwa ajili ya vikosi vya K9 lazima afaulu katika mafunzo ya awali, hasa hasa ya utii. Mbwa hawa wanatakiwa kuonyesha utii bila ya kusita. Mbwa asiye na utii ni hatari sana, kwani anaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu waliomzunguka pindi anapokuwa katika misheni zake. Hivyo mbwa wanaofaulu hatua hii huanza mafunzo rasmi na askari wake. Askari huyu atamfundisha mbwa nini cha kufanya anaposikia oda, kwani kila tukio lina taratibu zake. Kuna matukio ambayo mbwa anaachiliwa ili kumtafuta mhalifu na kuna matukio anaachiliwa ili kumtafuta muhanga, kama vile mtu aliyejeruhiwa na wahalifu au mtu aliyefichwa na watekaji. Hivyo mbwa atafundishwa nani wa kumshambulia au nani wa kumsaidia. Mara nyingi mbwa hawa hutolewa barani Ulaya, ambako inaaminika kuna mbwa walio vizuri sana, wanaoweza kufocus na wenye afya nzuri. Sasa mbwa hawa huanza kupewa mafunzo ya awali huko huko Ulaya, ambako wanaweza kuwa na rafudhi tofauti na maeneo mengine kama Marekani. Hivyo mbwa anapokutanishwa na ofisa mpya, ofisa atatakiwa kujifunza lugha ya kutoa amri kwa mbwa huyo, sawasawa na rafudhi ya mbwa alikotokea. Katika mafunzo haya, mbwa hujenga bondi kubwa sana na askari wake, kiasi kwamba hawezi kupokea oda kutoka kwa mtu mwingine zaidi ya askari anayemshika. Na hata baada ya mafunzo, ni muda mchache sana askari huyu anakuwa mbali na mbwa wake. Mafunzo ya mbwa yanategemea mahitaji. Kuna mbwa ambao hutumika kunasa madawa ya kulevya, silaha na vitu vinavyoweza kumpata mhalifu. Ni kawaida kumwona mbwa aliyefundishwa kunusa alipo binadamu au kitu kilichofichwa kufukua fukua ardhini, lakini mbwa waliofundishwa kunusa vilipuzi wao hawafanyi hivyo, kwani kwa kufanya hivyo inaweza kusababisha bomu kulipuka na kuleta madhara kwa watu wengi. Hivyo mbwa hawa hutulia na kubweka wakisubiri wahusika waje. Katika nchi kama Marekani, kwenye baadhi ya majimbo, mbwa akinusa gari yako au nyumba yako na akagundua kuna madawa ya kulevya au silaha, polisi wanaruhusiwa kukusachi bila hata ya kibali cha mahakama. Mbwa wa K9 mara nyingi hawalipwi mshahara, lakini hupewa mahitaji yote muhimu, kuanzia chakula bora, afya pamoja na malazi mazuri. Na mara nyingi hustaafu kwa sababu mbalimbali. Ukiachana na umri, kuna ambao hustaafu baada ya kupata majeraha au magonjwa yanayowazuia kufanya kazi, na kuna wale wanaozaa. Lakini kwa mbwa mwenye afya njema, mara nyingi hutumikia jeshi kwa miaka 6 hadi 9. Na pindi atakapostaafu, anaweza kuchukuliwa na kuendelea kulelewa na askari aliyekuwa akimshika. Katika nchi nyingine, mbwa hao wakistaafu hupata pensheni kwa miaka 3 na kila mwezi hupokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 2. Kwa mbwa wanaofariki wakiwa kazini, katika nchi nyingi huzikwa kwa heshima kama ilivyo kwa binadamu. Kuliwahi kutokea utafiti nchini Marekani ambapo polisi walituhumiwa kuwafundisha mbwa kuwashambulia zaidi watu weusi, na utafiti huo ulionyesha katika matukio mengi ambayo mbwa walifanya mashambulizi dhidi ya binadamu, basi asilimia kubwa ya watu walikuwa ni watu wa rangi, hasa weusi. Na hata kesi hizo zilipokwenda mahakamani, hakukuwa na mtu wa kumweka hatiani, kwani mbwa ndiye aliyefanya tukio. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi nakutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video inayofuata.